Ruto anaita vijana waongee. Ruto anaita vijana wawili atuwaongee. Sisi Ruto hatuendi, hatukuji. Hatukuji Ruto, tumekataa, hatukuji. Hawezi tutumia masniper wanatupiga marisasi, alafu unatuita State House. Hatukuji, tumekataa. Wewe ndio utakuja Ruto. Nani boss? Sisi ndio boss. Sisi ndio kusema, sisi ma Gen Z, sisi ma millennials, sisi ma youth. Sisi ndio kusema, sisi ndio tunakusummon. Wewe ndio tumekukona. Sisi tunakukona alafu wewe unatuita negotiation. Tunakuita Nyayo Stadium Ruto. Wewe na Gachagua. Wewe na Gachagua mshikane mkono mkuje Nyayo Stadium. Tutakuwa tumejaa hivi. Hapo ndio tutajadiliana mundu kumundu. Na msiogope. Kwani ni mara ngapi naona mnaenda Kasarani kuapishwa? Si uliapishwa Kasarani kama imejaa? Mbona unaogopa kukuja? Si mara mingi unaenda Nyayo Stadium huko kunini kuongea vitu zako, kutenga. Mbona unaogopa kukuja saa hii? Tunasema William Ruto, sisi kama vijana, sasa sisi kama Gen Z, sisi hatuna viongozi na hatuna representatives. Sisi ukitaka kujadiliana na sisi unakuja unajadiliana na sisi, sisi wote, na tuna propose na tumesuggest na tuna demand kwamba William Ruto ukuje mahali panaitwa Nyayo Stadium. Tutakupatia tarehe. Tunataka next week William Ruto ukuje Nyayo Stadium upatane na Gen Z. Tujadiliane ni wapi unaenda vibaya. Tujadiliane ni wapi unafanya nini unaenda vibaya. Tutakuwa na lists of things za maswali. Kama ni yes tunapiga kura tunasema yes. Kama ni no tunasema no. Hivyo ndio tutamaliza hii issue. Kama huwezi kuja Nyayo Stadium wewe na Gachagua na ukuje na ma MP, ukuje na wale ma MP wenye walivote yes. William Ruto, Gachagua na wale ma MP wenye walivote yes, na mkuje na security ndio mjue mko safe. Tunawaambia mkuje na security yenu. Yeah, we want to make sure, we want to assure you that you are going to be safe. There will be no violence. Mkuje na masniper wenyu wenye mlituma watupige marisasi, kujeni na wao. Kama huwezi kuja Ruto, kama huwezi kuja Nyayo Stadium kuface Gen Z one on one, wachana na hiyo kiti, kwa sababu hakuna negotiation yenye tunafanyia State House. Hakuna negotiation yenye sisi tunakuja kufanyia State House. Wewe State House endelea kuita hao mabishop, endelea kuita hao mapasta wenye matumbo kubwa kubwa hao. Hao ndio Gen Z wako. Gen Z wa gani hao? Wako na kiara, wako na kipara, vipara, wako na matumbo kubwa kubwa. Ati sasa hao ndio una negotiate na wao. Na tunawapatia warning nyinyi makanisa. Kanisa hii issue haiko ni issue yenyu. Hatukuona nyinyi mabishop kwa maandamano. Saizi mnaenda State House ati kujadiliana on our issues. Tunawapatia warning nyinyi mabishop, hizo makanisa zenyu tuta occupy. Na tuki occupy hizo makanisa zenyu nyinyi mabishop, nyinyi mabishop, nyinyi mabishop, mnaona venye tunafanyia ma MP na wako na security. Mnaona venye tunafanyia ma MP na wako na mabunduki. Nyinyi mabishop nyinyi, sisi kama Gen Z kwanza tunasema kanisa hatukanyagi tena. Hatukanyagi kanisa. Kama ni kuomba tutajiombea. Hiyo makanisa yenu hatutaki. Na tukikuja kwa kanisa yenu tutakuwa tutakuja kuwafanyia justice. Si ati kiherehere sasa mmepata opportunity na tumbo zenyu kubwa, mmeshafika State House. Nani amewaambia sisi vijana hatujui mahali State House iko? Nani amewaambia sisi vijana hatuna suti zetu moja ama mbili zenye tunaweza vaa tuende nazo State House tuka negotiate na Ruto? Nani amewaambia sisi hatujui huko? Mbona nyinyi ndio mnajifanya sasa tumbo mbele, mmeshakimbia State House mabishop ati kuongea mambo yetu? Kuma nina zenyu. Tusipatane na nyinyi tena. Tusipatane na nyinyi kwa streets. Tusipatane na nyinyi kwa makanisa. Mabishop na mapasta tunawaambia hiyo ujinga mtawacha. No one will speak for the youth other than the youth. Hizo siku zote sisi hapa Jacaranda tukiongea, Ruto Kenya anafanya ni kutuma ma DCI kutuhangaisha kila wakati. Mimi hata natembea na hii jacket, nikimaliza kuongea naivaa, navaa hoodie yangu, naifunga kabisa, naenda.
Kwa sababu hizi miaka 2 zote William Ruto hajatupatia amani. Tukicorrect serikali in our own style, wanatutumia DCI. Alafu sasa hivi mnatuambia mnataka negotiation. Negotiation gani? Time is over. William Ruto, tunakupatia one week utoke State House. Usipotoka State House hii wiki, William Ruto, usipotoka State House hii wiki, William Ruto, tutakupatia a list of demands which must be met. Na hiyo list tunakupatia live kwenye tumesema Nyayo Stadium. Hatuna representative wawili ama watatu ama watano wenye watakuja wapi? State House. Hiyo ni ujinga. We are the ones who are going to summon you. You cannot summon us. We are legion, we are a force. You cannot summon. In fact, you cannot summon your bosses. You cannot. How dare you summon your bosses, William Ruto? How dare you summon us, we your bosses? Sisi ndio wenye nchi. Unatusummon kama nani? Unaona kiburi yako ishi? William Ruto, unaona kiburi yako bado haijaisha? Tulidhani kiburi yako imeisha. Nikaona ukiongea kama umetia mkia katikati ya mguu kama umbwa. Lakini tena umeamka leo umesahau. Unatuita sisi mayouth tukuje State House. Nani amekudanganya? Nani amekuambia? Hiyo State House tulikanyaga huko kitambo sana. Mimi nikiwa high school we had an opportunity tukaenda State House wakati wa Kibaki. Si ati is a strange nini place. Hakuna kitu mpya huko yenye tunakuja kuona. Hakuna kitu mpya yenye tunakuja kuona yenye iko kwa hii dunia yenye tujaona. William Ruto, wewe ndio utakuja kwetu. Unatutumia masniper. Hata sisi tunajua watoto wenyu. Mumeua mandugu zetu, mumeua watoto wetu, tunalia, mnafikiria nyinyi ndio tujui watoto wenyu. Ma MPs wenye walivote yes, mnafikiria sisi ndio tujui watoto wenyu. Watoto wenyu tunasoma nao kwa hizi mashule. Watoto wenyu tuna interact nao kwa hizi ma social establishments. Mnafikiria tujui watoto wenyu kwa majina zao? Tutawaonyesha. William Ruto, unafikiria tujui watoto wako? William Ruto, nakwambia, unafikiria tujui watoto wako wewe William Ruto? Wewe unatubu unapiga watoto wetu. Watoto wadogo mnawarushia tear gas. Tear gas ambayo inalipuka. William Ruto, unafikiria sisi hatukujui? Unafikiria tujui watoto wako mahali wanaendanga? William Ruto, utafungia watoto wako. Na penye utawafungia sijui, kwa sababu State House is no longer safe for you and your family. William Ruto, hutaua watoto wetu sisi, hautaua mandugu zetu na masniper. Na masniper. Ukifikiria wewe watoto wako watakaa kwa amani. Mark my words, William Ruto. Mark my words. Siku ya kiyama imefika. Siku ya kiyama imefika. Tutakutafuta William Ruto. Hautajificha. Unafikiria sisi ni washenzi?